Spika sir kwa kunipa muda huu.
Yes. Yes.
Mi nataka kuambia Wakenya kitu ya kwanza. Hakuna siku rais ambaye anakuwa kwa kiti akitoka kama appointigi mtu. Mtu kama Kibaki akitoka, hakuwa anataka Uhuru Kenyatta. Ili mjue nyinyi ni watu ya kusahau haraka. Mwai Kibaki alikuwa anataka Mudavadi. Hakuna mahali alikuwa anataka Uhuru Kenyatta. Nyinyi mkakataa Mudavadi, mkasema Uhuru Kenyatta. Uhuru akakuja, vitu ikaanza kupanda. Sikusikia mahali mtu ya Mount Kenya alisema waende maandamano. Walimu wakagoma, walimu wakagoma, hata akasema mpaka madaktari akasema anaweza wafuta. Hiyo kitu mmesahau. Lakini huyu rais wetu huyu mnaona kama ni mtoto ya chui, ndio mnataka kufanyia maandamano, si ndio? Na hakuna siku Mkikuyu ameandamania mwana Mkikuyu mwenzake. Mlianza kuleta ukabila hii nchi ya Kenya. Mimi nataka kuambia Rigathi namna hii, wewe uko biashara na unataka Wakikuyu wakutajirishe, hawaje kuwadanganya. Hakuna kazi Rigathi yako naye, na kama ako na kazi aanze kupea vijana kazi. Ambia rais, mimi napea vijana kazi tuwapei. Ruto ameenda kukopa pesa. Mtu akopagi pesa akiwa na pesa. Hata wewe uko hapa uko na ndani mpaka ya credit. Unakopa credit juu una pesa ya kununua. Ameenda kukopa pesa akuja endeleza maendeleo. Kwa sababu Kenya haina pesa. Na Rigathi Gachagua alikuwa mtu ya kwanza kusema Kenya haina pesa. Na akasema wataongezea maaskari pesa. Hiyo miaka 2 mbona kuongelelea?
Yes, endelea.
Tuongee kweli.
Ukweli.
Na wachani niwaambie, Gachagua kwa sababu watakula hadi cha kina William Ruto. Sijui watu ya one term wanaweza wasema one term watakuwa wapi? Sijui mtakuwa wapi? Nani akasema Raila wangeshikana na Uhuru ama William Ruto?
Hakuna. Hakuna.
Iko.
Hakuna.
Sasa wachani hiyo siasa ya ukabila. Na kama Rigathi anajiamini ati Mount Kenya kuna kura, wasimame wao kivyao. Hawaje kuingiza backup. Wasimame wao kivyao. Na William Ruto kama angesapoti Uhuru, Raila angepita asubuhi. Na Raila alikuwa amepita. Na Uhuru akawaambia mpe Raila Amolo Odinga, mkamnyima. Pale kwa bara kulikuwa na pasta, mkamnyima. Wajackoyah alikuwa pale, mkamnyima. Hii miaka ni 10 bwana. Na hata mwenye utalete utaanza venye umezoea tu. Kama ni wakukalia mawe utaishi tu hapa kwa mawe. Wewe shughulika tu na maisha yako kama kawaida. Mtu akitoka huko Murang'a kukuambia mambo ya Murang'a hapa. Hii kaunti yetu ya Narok ni kaunti ya amani, na hakuna kaunti imebeba makabila mingi kuliko hii kaunti ya Narok. Hakuna. Hii kaunti ndio imebeba makabila mingi. Halafu mtu anatoka huko Kikuyu anakuambia nini? Maendeleo kama ingekuwa inaenda Kikuyu, ungekuwa unasikia hiyo maneno. Lakini sasa hivi Wajaluo wanafanyiwa maendeleo, ndio mtu anapiga kelele. Na akiwa pale kwa miaka 2 hakuwa anataka kuwaona. Si alichukua chakula akamwaga, kwa sababu Msomali na Mjaluo amekuja wakule chakula na serikali, akachukua akamwaga. Kama ni wa maandamano, angefanya maandamano ile wakati walikuwa na impeachiwa. Afanye maandamano akipeleka kwa Kikuyu huko, asiletee Wakenya ujinga. Na sisi ni watu ya amani.
Asante. Thank you.
Kitu kingine, Sifuna. Sifuna, wewe uko bado. Hii mambo unaona watu wakitokea wakisema sisi ndio Sifuna, hiyo haina maana. Wewe kuja na agenda. Kuja na agenda. Wewe sema nikikuwa rais nitafanya hivi. Wacha kushinda kupigia William Ruto kelele. Ule si mtoto ya chui. Ni Mkenya na alichaguliwa na Wakenya 90%. Alipewa 90% William Ruto. Alipewa 90%. Sasa nataka kuambia hii kaunti ya Narok mtu ako na kura yake. Na hiyo kura yako wewe ndio utaamua after 5 years.
Yes.
Na unajua ukirusha unairudisha kwa mfuko tu, utapatana na yeye after miaka 5. Tuongee tu kweli. Hakuna rais amewahi ingia nchi ya Kenya akawapea kazi. Ni mgani? Iko.
Mkikuyu akiwa hapo hautawahi sikia siasa, lakini sasa hivi yuko kwa serikali ndio anapiga siasa.
Ndio.
Halafu Rigathi anakuja kunini na biashara yako.
Yes.
Anakula a lot of money kukuhudumia wewe kwa sababu anaenda anajaza mikutano. Kwani economy ilianza kupanda wakati gani? Si ni wakati ya Kibaki?
Your time is over.
Sasa hapa Narok ni two term na Ntutu ni two term na chapa ni suti.